Hi guys, I hope you've had an amazing weekend and you're having a beautiful day. This is Jackie Nyaminde on the Netwalking TV, and today I'm privileged and honored to be meeting this young artist who's making waves in the music industry. She just joined the industry the other day, not so long ago, but yet she's doing collabos with such big artists and her job is amazing. You'll mention her name anywhere and people will know her. I'm talking about none other than Sylvia Ssaru, aka Ssaru Wamanyaru. So today I'll be meeting her here. We'll be talking about a lot of things. Atatuambia vile ye maintain. Welcome to the Netwalking TV. So yuko gym. Kumbe hivyo ndo vile yuko nganako ka. Inaitwaje hiyo nini? Mafurumbanya. Hello, hello.
Hello, hello.
How are you?
Mambo.
No wonder manze.
No wonder.
No wonder. Kumbe ukitingishanga hizi vitu hapa ndio mali unazinini. Hapa ndio zinabuildiwa.
Haikuangi serious. Ni zangu za honga nimezaliwa nazo.
Wacha.
Mambo ya Kiluhya hayo.
Mambo ya Kiluhya.
Utawezana.
Taita.
Mimi sasa mchanganyiko. Mama Mluya, baba Mtaita.
Aha.
Sasa baba alileta urembo alafu mama akaleta mafur.
Usani Mafur. It's so good to meet you.
Good to see you too.
Unakaa fiti?
Finally, by the way, I don't think tumewahi patana before.
Hatujawahi patana.
Tumepatana but I don't think tume interact.
Kweli?
Nishai kuona mahali ukikula kuku of course.
Imagine watu wengi wakikutana na mimi tu. Pesa za kukula, pesa za starehe. I need to change hata
Mwili haujengwi na mbao that
Nilikutana na wewe chat.
Well, kuku is your ID.
It is.
Enough, I think hapo kando ya ID yako kunafaa tu kukuwa na kapicha ka kuku.
Kuna
Ukoaje lakini?
Mimi niko fit, it's good to see.
Na wewe venye uko fit hivi, do you work out?
Well, I do. Yeah, I do and I walk a lot. Napenda sana kutembea.
Mi wedhe nisiwadanganye, si sana hivyo. Hii inakuanga tu ile saa zingine ni washtue tu ile.
Then you have a beautiful body for it.
Mungu alinijalia tu.
Nakwambia.
Nashukuru.
Asante sana kwa kukubali wito wetu.
Aha.
Leo tuko hii area yenu.
Karibu jamani.
Tupige story, tujue ude ametoka wapi.
I love hosting.
You love hosting.
I love hosting.
I'm glad you do.
Nilisikia tu ni Wilbroda anataka kuja, yani nikasema tu yani ASAP.
Ah, umefanya fiti sana.
Mwambie aje. Nilifaa kukaribisha na kuku but
Usijali. Sasa kwa hii show yetu sisi ndio ulisha.
umepata nikiburn calories za hiyo kuku.
Tunalisha host.
Well, niko na appetite leo so.
Uko na appetite, very nice. Because leo nataka kukula urarue ufurahie.
Karibu kwetu anyway.
Asante.
Sisi huku ndo tunajifichanga.
Huku ndo Huku ndo getting lyrics zako?
Upepo runda. Huku na mahali kwingine kwingi.
Because mimi hujuanga mpaka wasanii kuna time mpaka unaona msanii ameenda mahali mbali, ameenda huko kwa cabin mahali huko na nyuki.
Imagine Hiyo husaidia sana by the way.
Bururu.
Kama pesa iko. Enda kwa sababu I believe pia new environments huwa zina create room for new ideas.
Yeah, and then it's a quiet place. Hakuna kila saa ni aje ni aje tupige picha. So it gives you that mental state to be able to.
Guy, hapa kwangu Hapa hata sidhani kama kuna nipeanga inspiration hivyo juu sasa nikikanga tu hivi watu hii kwanza.
Wacha.
Wanakujanga wanabisha alafu wanakimbia.
You're kidding.
Like, hey.
Wanakupenda eh?
Sasa hata nashukuru Mungu holidays imeisha.
Zimeisha. I can imagine kwanza ma Gen Z.
Inakuanga bad, I'm telling you. But I love it anyway.
For real. Yeah.
'Cause, I mean, hapo ndo unajua kweli.
You know that you're doing good.
That's the Ssaru effect, yeah.
Because ukaenda mahali na hakuna hata mtu mmoja na kusalimia unashindwa kwani kunaendaje manze?
Imagine.
Kwani hawaja Hawanijui?
Kwani hamnijui? Kwani huku mnasikizanga nini, man? Inabidi niongeze bidii.
Hey.
Otherwise,
Tell me about your family. Wazazi wako ama
I have so much to tell you.
Wapi viti zetu? Ah, Nice.
Yeah. Well, mamangu ni Mluya. From I think ni Vihiga.
Hey, you think? You think? Ah, Ssaru, come on.
Hapana.
Sylvia, Sylvia, what do you mean?
It's 'cause growing up, I think Nimeingia Taita sana kuliko huko kwa Waluhya.
Na Taita nyumbani ni wapi?
Bura Mission. But wazazi wangu pia ma grandparents pia ni like ni mabontao. So pia wao si ati walikuwa wanakaa huko.
Huko Ocha sana.
Eh, wao ni watu wa Mombasa Mombasa. So sisi, thank you so much. So sisi mimi roots zangu ni Mombasa Mombasa, huko kando ya bahari, hapo ndio unaweza nipata.
Oh, ndio home sana sana.
Aya, sija grow pia huko Bura ama nimegrow Coast Region, Taita Taveta County. Kuna place inaitwa Maungu, sijui kama una, I don't know how unaijua.
Maungu najua, tumetembea sana hizo maeneo.
Oh la la, sasa ni huko ndo nimesomea huko primary school. Part of high school, alafu kidogo nikaenda nika proceed to nikahamia Nairobi. But nikisomea huko nilikuwa bado mi ni mtu wa kuja kuja Nairobi, so sikuwa ati ka village girl sana.
Eh, ati wewe wetu ni wakufahamu. Ulikuwa at least ulikuwa unakuja kuja.
Walinitoa ushamba kitambo. Yeah, so nimesomea, sijui kama unajua St. Joseph.
St. Joseph gani?
St. Joseph Girls High School. Kuna shule fulani ndio I think the only private school in Maungu. Ni ya missionary school. Hapo ndio high school nimesomea. Primary school yetu ilikuwa inaitwa Marasi Primary.
Ah, Marasi.
We used to wear yellow and green, man. I still can't get over that 'cause mbona mnatuvalisha yellow and green?
Man, come on. Yeah, I know, like mbona mnatufanya tu hivi?
Sijawahi elewa hiyo story, but Man.
Inakaa kama mti ya maembe.
Lakini tulirock tu bado. Yeah, ilikuwa shule fulani Marasi, unajua kwanza hiyo jina.
Ya jina tu kwanza peke yake. Waja kuna hata chuo huko nini huko home huko Kisumu ilibadilishwa jina.
Walai.
Because ilikuwa inaitwa Panpieri. So Panpieri kwa Kijaluo Inamaanisha panda matako or something.
Inamaanisha?
Ama ficha. Actually Panpieri inamaanisha ficha.
Ficha matako.
Ficha matako. So kids in that school walikuwanga very demoralized because mtu akimuuliza
Oh, Unasomea wapi?
Unasomea wapi, anasema Panpieri. So hiyo ficha haikuwa inaleta. So they changed it just the other day. I think so now it's called St. Mary's something, I think. And now the kids hata wanasema sahii hata tuko na moral, we can comfortably say nasoma hii chuo.
Karibu wafichayo matako.
So people don't realize how the name of a school actually, it affects this child.
Yeah, actually, juu I'm sure kuna people will also make fun of you.
Of course.
Kuna kabullying fulani hivi utago through tu.
Pia uta experience just because of the name of your school.
Man, well, yetu sasa kwa Kitaita ilikuwa inamaanisha matambara. But uzuri watu wengi si Wataita, so sisi Wataita tunajuanga tu.
So when you cleared high school, was there something that you wanted to do apart from what you're doing now? Because of course kuna kwanga na umemaliza high school, sema mimi nilikuwa nataka kuwa daktari, nilikuwa nataka kuwa lawyer, but I ended up being this. What was that thing that you wanted to do?
Growing up, mi nilikuwa mtu mwenye napenda kukuwa center of attention. I like being watched, like napenda nisimame nionge niwa address watu wanyamaze wanisikize. And I used to be very good at, naweza sema, is it news anchoring ama nilikuwa naandika, najiandikia news mchana ya shule yenye imehappen wiki mzima, nini nini, naiandika kama report na kuja hapo mbele, "Good evening," nini nini.
For real?
Kililian Muli, ulikuwa unitoi. Nilikuwa najua naenda kusomea hiyo actually. But bado nilikuwa ni mtu na rap rap nini nini.
Ukiwa shule bado.
Eh, kama watu tukienda funky hivi, shule yetu haina kitu ya kupresent, mi ndio natoka hapo mbele na rap. Unajua, Msanii, msanii.
Watu wanakuona.
Ilikuwa inanibamba mbaya. So nilikuwa najua nitaenda kusomea journalism or something. But sasa kumaliza shule, ni kama nilikuwa nafanya my own analysis. Sasa nikiuliza huyu, "Wewe unasomea nini?" Huyu ako, "Mimi nasomea sijui mass communication."
Huyu sijui journalism. So niko like chenye nikiuliza watu wengi kitu chenye mimi nataka kusomea, watu wengi wanasomea tayari. So nikajiuliza tu, "Ah, sisi sasa sote tutaajiriwa wapi?"
Hapa kutakuwa na nafasi.
You know? Sisi sasa tutaajiriwa wapi sasa?
Si wote.
Nikapiga hiyo hesabu, nikasema plus I think shule pia ilikuwa imenichokesha, ilikuwa imenipeleka mbio kidogo, so nilikuwa nataka kuchukua break kwanza nipumue kidogo.
Break.
Sasa akili yangu ikaanza kupiga hesabu ya nataka kufanya zile vitu zenye zitaniweka kwa limelight. Sasa nafikiria modeling, lakini inalipa Kenya? Swali ni inalipa? Juu pia bado lazima nifanye kitu yenye inaleta do. Shida ingine kubwa ni nilikuwa very young, 'cause mi nilimaliza shule I think na 16 years.
Oh, that's young.
Yeah.
Juu ulianza mapema ama ulikuwa unaruka classes juu ni mclever?
I think nilianza mapema na bado nikaruka classes. So bado niko mdogo, siwezi ajiriwa, siwezi enda kuomba kazi mahali wataninyanyasa.
Kabisa.
So sasa nimemaliza shule, nimekuja na si niko Nairobi. Babangu akaona aka katoto kakikaa Nairobi sana katanisumbua.
Kataharibika.
Huyo akanituma ushago kwanza, akaniambia enda kaa huku kwanza.
Sasa Taita.
Maungu. Enda kaa huku kwanza, alafu tushughulikie wenzako, ni juu niko na mabrother wenye wako wamenitangulia, wako juu mbele yangu, wamenitangulia wawili wakubwa.
Wako chini yako. Oh, okay. Are you the last one?
I'm the third one, kuna last one mdogo.
Okay, so you're four.
I'm the only girl though.
Oh, wow. So kuna mapendeleo kwanza kwa baba.
Attention yote iko kwangu.
Ni kwako.
So kwenda ushago sasa nimekaa huko, niko zile za mi lazima nirudi Nairobi, man. Nikaanza kupiga hesabu ya venye sasa nitapanga wazazi sasa. Nikawadanganya, mi nimepata job, kuna mahali nimeandikwa kazi, wameniambia niende ati sijui kwa cloth line, sijui gani fashion, sijui nini. Kazi yangu ni kuweka sijui price tag kwa manguo.
Na hiyo yote ni story.
Ya jaba msee. What? Ah, nimekuja Nairobi sasa. Nakaa kwa babangu. So daily lazima nijifanye nimeamka asubuhi, man.
Kwenda kwa hii job ya clothline. Kuweka matags.
Man. Na niko na mamen mingi. Ah, sasa kila siku inabidi nimeamka, but sasa hakuna job, so inabidi nimeenda kwa jirani juu nangojea jirani, huyo jirani ni mfanyikazi wa hiyo nyumba. So pia inangojea wadosi wake watoke, wenye nyumba watoke, niende huko kunywe breakfast hapo, ningoje mzee wangu atoke, mi nirudi.
Ndio uende. Nirudi kwa nyumba. Hey, ulikuwa na kibarua, man. Ulikuwa na kibarua.
Wewe una imagine kuamka kila siku 5 unaoga.
I swear, manzi.
Hiyo hustle.
Manzi, how long did you do that?
Sasa si ni mwezi moja. Alafu sasa inaenda kufika mwisho wa mwezi. Nikaanza kuona hapa mzae anajua mshande inaingia.
Mshande.
Nitaanza kuambia, oh, by the way, kuja na unga. Ukipitia hapo kwa duka uchukue sukari.
Ununue maziwa.
Ah, na sina hiyo. Nikarudi nikamwambia, oh, mi nimeacha hiyo kazi. Walikuwa wananinyanyasa juu niko underage. Kwani hata nilikaa Nairobi hata wiki moja. Nikarudishwa ushago tena.
Au umekapitia.
Sasa nashindwa, yani kwani hamnitaki huko ama shida ni gani? So kurudi sasa nikiwa idle nilikuwa naandikanga mangoma sana.
Okay.
Nilikuwa naimbia imbia hapo mamangu, but the kind of music yenye nilikuwa nafanya na like nilikuwa najipicha nitafanya haikuwa the kind of music yenye nafanya sahi. Nilikuwa naimba mangoma kama za kina Tiwa Savage.
For real?
Nilikuwa kalava girl fulani.
So unaimbia mother alikuwa anasema iko fiti ama
Unajua mamangu pia anapenda music sana.
Okay.
Kwa sasa pia I think yeye pia alikuwa anasema maskini mtoto wangu. Hivi umeona tu kwa career zote hizo ujidanganye naye.
Na mziki.
Kwa sababu unajua tu venye inakuanga tu, yani Tukikuwa realistic, si ati kitu yenye ina happeningi wala lazima
Especially kwenda kwa mzazi umwambie ni aje, so wamekupeleka shule, wameng'ang'ana, umesoma ati ukuwe mwanamuziki.
Alafu sasa wewe tena unaanza kutuambia tena mambo ya mziki hapa sasa. Yani kama bado haijajipa, hai make sense.
True.
Haitawahi make sense mpaka ijipe. Haya, mamangu alikuwa lakini ani discourage bado, alikuwa tu, nilikuwa na morali hizo matime. So ikafika point nikasema hii mziki sasa ndo narudi nayo Nairobi. Nikamwambia mamangu, sasa mimi nataka kufanya mziki ile serious serious sasa. Bro wangu ambaye ni manager wangu alikuwanga TZ hiyo time, akapigiwa simu na mamangu anaambiwa, "Imagine dadako sasa ati anataka kukuwa tena msanii, tujaribu kumuongelesha."
Oh, yeah. Dadako amepotea.
Tena anaambiwa jaribu kuniongelesha. Lakini sasa yeye aliposikia hivyo aliona basi, yani ni kama alikuwa anangojea.
Oh.
Yeye pia alikuwa anapenda music but sio yeye aimbe, yani yeye anapenda, yani ashaijaribu hata kuimba mwenyewe, lakini I think pia aliposikia tu sasa ni mimi nataka kuifanya, alisema basi, yani hapa ndo mpenyo huo.
Okay. Okay.
Akasema sawa. Hiyo time nilikuwa nime DM, nilikuwa tu Facebook kwanza, ati sikuwa nimeingia Instagram, nasema tena mimi sijashikwa na hiyo peer pressure.
Look at you now.
Peer pressure ijanikuta. Aya, nimetext ma producer on Facebook, kina Motif Didon, Magic Senga, kina Vicky Pondis, sijui nani. Vicky Pondis tukasukumana naye, nikakuja hadi Nairobi. Tukasukumana.
So let me ask you, hiyo wakati ulikuwa unawa contact kwa Facebook, were you sending like a sample of your music, like what you've done, ama unawashow tu ni aje mi naweza kuimba?
Mi nawambia tu mi naweza kuimba. Vicky Pondis aliniambia nimtumie niimbe, nimtumie voice note nikiimba. Sijui nilikuwa natumia simu gani, nilikuwa na sound quality ingine. Yaani hata sijui akisikiza alikuwa expression ya yenye iko kwa uso yake ilikuwa gani.
I can imagine, eh.
But bado aliniambia nikuja Nairobi, imagine, to try kitu. So nikaambia mzae wangu, sasa mimi narudi Nairobi kufanya usanii. Yeye sasa alikuwa anangojea sasa nimwambie, mimi nimekaa chini nimefikiria naenda hii university. Woi, mtoto sasa ndo huyu sasa anakuambia sasa, so naenda hii studio ya Vicky Pondis iko Kasarani.
Kwanza akishasikia hiyo jina Vicky Pon what?
Huo ni nani sasa?
Nani?
Nimekuja Nairobi. Aya, kila siku ilikuwa naamka naenda, nilienda nikarecord actually.
Okay.
Hiyo ngoma inakuanga YouTube. Sijaiambia wasee na siwezi waambia juu.
Ungetuambia tu ndo tujue mali safari ilianzia.
But imagine haikukuanga mbaya. Ukisikia hata wewe.
Yeah.
I'll make you listen to it.
Yeah.
Haikuanga mbaya. Sikuanga nimeuma nje sana. Nilikuanga na ka idea mahali kenye direction yenye nataka kwenda.
Oh. Yeah.
But it is so also vibe yenye nilikuwa nimeingia nayo ilikuwa so different na kenye pia bado nafanya sahi.
Okay.
So mimi hiyo time like sikuwa najua kama like master yako unaweza tumiwa 3 piece kwa mail. Mimi nilikuwa najua 3 piece unaiendea unapewa hivi. Aya, shika ndo hii 3 piece yako.
Yeah. Yeah.
Sasa kila siku basi mzee wangu ameniachia kama kawanchwani ka lunch hivi. Sema hapa 70 bob ni ya kwenda Kasa.
Oh, studio ilikuwa Kasa.
50 bob ni ya kwenda Kasa, 50 bob ni ya kurudi. Hiyo 50 ingine ni ya kununua machipo mwituni ni nini ya lunch. Sasa kila siku nimeenda ati nimeendea master kwa studio. I'm sure hata Vicky Pondis alikuwa anashindwa msichana mbona anakuja hapa.
Ni nini ukiendanga huko?
Hiyo time kina Timi na Rosary walikuwa wananipitanga hapo tu, wanaingia studio, wanafanya mambo zao.
Oh,
Maskini ni mwenzako nangojea master. So I think nilichokanga kuingojea. Nikatafutanga sasa, anaitwa nani? Motif Didon. Sasa hapo nikamwambia, "Cheki, sasa mimi sitaki kusaidiwa sasa. Wewe nataka tu nipe formula ya kujulikana. Like mtatoaje attention huko kwingine kote Kuje kwangu."
ikuje kwangu.
Kwenda kwake akaniambia nirapie, nikamrapia, akaniambia, "Oh, actually you're not that bad." Akaniambia, "Fanya aje, wenda jirecord video ukirap, alafu nitumie, huwezi jua nani atakuona." Sasa mi nimeenda home, but nilikalia hiyo juu kwanza hata sikukuwa na simu yenye iko na kamera inaniweka kama witness wa ICC huko. Nilikuwa na sijui ilikuwa hata inaitwa jina gani. Aya, ikafika kama I think in like 3 weeks after nimepata sasa, nikaomba beshte yangu simu, nikaekelea ka kamera hapo, nikajirecord. Sasa nilipostingi tu WhatsApp, alafu mi nikalala. Kuamka na pata ma messages kibao.
Ala.
Naambiwa, "Ssaru, umetrend Twitter mbaya."
What?
Imagine. Sasa mimi hiyo time najua Twitter ni ya wazee. Huko hata ni politics zinapostiwangu. Yani I was so misinformed jamani. Aya, najua sasa nimetrend Twitter. So watu wanasema, "Who's this girl, who's this girl?" Hapo video imetoka, haina handle yangu yoyote, haina nini. Alafu nilipost on WhatsApp. So hata
So ni mtu alipick kwa WhatsApp, akaweka Twitter.
kila mtu alikuwa Anachukua from my WhatsApp, anapost, sasa watu walikuwa wanajirepost, wanarepost mpaka ikafika huko Twitter. Haya, hapo sasa watu waka, "Huyu dem anafaa kufanya freestyle ingine, freestyle." Sasa niko like, But the minute niliona tu nimetrend hivi, hapo I think kuna kale ka feeling tu kalinikujia, yani nilijua now this is the beginning of it. Ndo tumeanza sasa, yani ndo pamefunguka. 'Cause That was 2019.
Which year was this?
Hapo ni shule nimemaliza 2018. Sasa hapo ni 2019 ikienda kuisha around October, November hapo. Nikafanya freestyle ya pili, ikaenda bado. Alafu sasa hapo niko na sasa nimeiweka handle zangu nini. Sikuanga na Instagram, so huo beshte yangu alipia IG yake ikiwa na I think 99 followers. Sasa nilikuwa na post tu vitu hapo, watu hawaona, zinaenda kwa page za watu wengine, video zimeenda, lakini kwangu hakuna engagement sana, but watu walianzanga sasa kukam. So but nikakujanga sasa nikafanya freestyle I think ya tatu. So sasa maproducer wakaanza ku reach out sasa.
Wakaanza
"Oh, come tukurecord, come tukurecord." I think hata bado hapo, hapo ilikuwa bado producers. Kuna beshte yetu fulani alikuwa pia alikuwa anafanya music na anajua kuproduce kidogo. Alikuwa anaitwa Tamani. So yeye ndo alinirecord. So tulikuwa tunatafuta tu studio yenye tunaweza enda kufanya ile setup yenye unajifanya uko kwa booth, nini, unajifanya una record uko studio. We, nakumbuka tukienda kuomba msee fulani hapa, kwanza ni studio ya machoche. Mzee alikuwa anajisikia sukari.
What's Choche, Ssaru? Please.
Ya machuom, yani studio ya vichochoro.
Oh, mnanicheka, si ndio? Mnanicheka? Hata mimi nikianza sheng zetu za zamani hamta understand.
Nimesahau jamani. Ah, sasa hiyo ya machoche sasa. Huyo producer kwanza alikuwa anajisikia sukari mbaya, ni kama yani tumeenda Ni kama tumeenda kwa DJ Khaled Dux.
Kama nawafanyia favor.
Shinda sasa huyu msee mpaka anatuambia na mko na 1 hour na hakuna hata mtu amembook session. Aya, tumeng'ang'ana hapo, tumeobey 1 hour nini nini. Aya, tukashoot, nikatoanga sasa hiyo kama Nikatoa tu ilikuwa kama freestyle fulani.
Yeah. And when you talk about freestyle, is it actually freestyle? Like you're making the words as you go, ama ni kitu ulikuwa umeandika previously? Ama unaingianga tu hapo na unajiambia let's go?
Ah, niliandika, nikaicram, alafu nikawaimbia. So nilipotoa hiyo ilikuwa inaitwa Nyama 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 ya Ssaru Nyama. Nyinyi mnaijua, si ndio?
Hata mi naijua.
Yeah, so nikatoa hiyo freestyle, so watu wakaireceive vizuri sana. Hapo sasa ndio watu wakaanza kukuja, "Ssaru, I want to do a track for you. Ssaru, nataka kufanyia video." I had like so many people who really wanted to support me. Like niliingia kwa industry na mguu mzuri. And hiyo time kila mtu mwenye alikuwa ananisupport sikuwa namlet down. Like ukiwekelea kwa hii ngoma nahakikisha ni ngoma noma na ilikuwa ni mangoma zilikuwa zinaenda. Nilikuwa na team fiti pia by then. Yeah, nikaingia kwa industry hivyo, watu wakinisupport nini nini. Sasa kuingia sasa show yangu ya kwanza, ndo nimepiga show yangu ya kwanza, nimelipwa kamshahara kako, ndo nimeonja tu pesa ya industry.
Hiyo sasa ni umefanya like a live show, like kwa event. Were you scared like your first time, because hii ni the first time crowd ndo hii hapa, unaona au ma sound engineer,
Eh, nimeitwa event. I think I had like mixed feelings. I was excited na bado nilikuwa na ka anxiety kwa umbali cause sikuwa nimewahi perform like
Mbele ya watu
mbele ya real crowd ile tena watu wengi, na ilikuwa shule. So unajua shule venye upak.
Exactly, na excitement ya watoi.
Exactly. Ilikuwa overwhelming bado, but I had fun. Crowd ilikuwa, nilikuwa bado hata niko na mangoma tatu, lakini nilipiga show ya 40 minutes. Hata sijui nilikuwa naimba nini.
Ah, nyinyi ndio wale wa nikisema
Unasema ah, ah.
eh, Hizo ndio kwa si wajua tu tushawajua.
Oh my goodness. Well, after kupiga hiyo show tu hivi, corona ikahit.
Ai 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 ai.
Sasa hapo hata nimejichocha, hata ndo nimejihamisha kwangu mwenyewe.
Woi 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 woi.
Ilibidi nitafute boyfriend.
Wa kuku maintain.
Ilibidi nitafute boyfriend ani maintain. Sasa
So wait, wait, Ssaru, please tuende pole pole. So ukisema ulitafuta boyfriend, ilikuwa ni mse alikuwa nakukatia lakini unamringianga ama because ilibidi pia utafute mtu yuko na float ndio aweze at least kukusaidia
Ilikuwa mtu mwenye hata asha sponsor hata video yangu. So ni venye tu alikuwa ananidai, ni venye tu alikuwa ati ameweka juu sasa mi nimeweka vitu professional, so hataki kuharibu. Sasa mimi nikalegeza kidogo, cheki, siko professional sana.
Pia isikuwe hivyo sana.
Well, tukasukuma naye maisha, akani heartbreak.
Welcome to the world.
But hiyo time sasa ndo nimehama home, naishi kwangu. Nilikuwa naishi hapo Mirema. Maisha ilikuwa poa, lakini nilikuwa nimewekwa vizuri sana. Current kalikuwa ka affordable, ka 13, kanyumba ka 13K hapo. Niko na kagas.
Aha, uko na ka TV.
Nilikuwa na ka TV. Nilikuwa na ka TV kadogo, lakini ndio maana hata sikuwa na ka notice. Oh God. Maisha ilikuwa tu proper. I think hiyo time sasa pia nilikuwa naingiza pesa ya collabos because so unaona venye mtu akiingianga kwa game alafu kila mtu anataka kufanya na yeye mangoma nini nini. So sasa hiyo time survival ilikuwa pesa za collabos sana sana, niliwakulia mbaya sana.
So hiyo time, because wasee sa walikuwa tu wanakaa home, there was not much activity, there's nothing happening. What were you doing with your time?
Studio. Nilikuwa naenda studio sana. And Juu bado tulikuwa tuna release music. The only difference yenye ilikuwa tu ni shows tu. But kazi ilikuwa endelea tu as usual. Because at the end of the day you still have to make music.
And we still have to listen.
Yeah. So I think nilikuwa na time mingi, plus unajua hiyo time ndio sasa watu wengi waliingia into streaming music sasa.
Yeah, true.
So tulikuwa tunawachilia hata kama ngoma ni audio ama nini, ilikuwa tunatoa tu mangoma. So yeah, I think hiyo time niligain audience, pia iligrow. 20, ilikuwa 20 what? 20, is it 2020? Tukiingia 2020, that's when tukachana kufanya kazi na huyo manager mwenye nilikuwa na hapo, ndo nikanyang'anywanga sijui YouTube, tukafungua tena YouTube ingine.
Ingine.
Mambo mingi zili happening within that time. But si tuliconquer. Tukafungua YouTube. Sasa ndo sisi ya corona ikaisha, vitu zikarudi sawa.
Zikarudi back.
Tukaingia corporate mpaka sahii sasa.
So hiyo time vile sasa ulikuwa umeanza, so umeanza kujulikana and everything. Reaction ya wazazi wako ilikuwa nini? Were they proud of you? Were they happy to see you?
My mom was very excited. Babangu I think ilimpea ka headache kidogo.
Juu kwanza zile nguo wewe uvaa na vile wewe urushanga hapo tu nini?
Wacha nikwambie, unajua mimi ni church girl.
Vinyambizi huko.
Mimi I grew up like mi nimelelewa na I'm from a very religious family. Sisi ni Wakatho na ni wale watu wenye tulikuwa tunatumwa mpaka seminars, sijui nini nini.
Staunch.
Pale Vincentians Thika nimewahi tumwa pale niende nikareform.
Yes. Yeah. What?
We, like mi hata nilikuwa like I think nilikuwa dancer wa church, altar girl and mnacheka nini guys?
I swear I sound because looking at you and your videos and your music, alafu
Unajua pia mi ni yule mtu mwenye nilikuwa unaona hadi shule like sitaki kumiss out events, activities, music festival niko nimeshajitafutia role huko, drama festival niko, yani hata ikifika hata kwa church sitaki kumiss trips za church nini, mimi niko kila mahali.
Drama. Bora ni trip.
Kama ni altar girls wanaenda, nilishakuwa altar girl. Ama ni madansa wa church wanabebwa, niko mimi ni dancer. Yani I was just everywhere.
Yeah.
But mi ni mtu nimeraiziwa like kanisani, kanisani, kanisani. Babangu I think aliniulizanga kwanza, unaimba gospel ama secular? Nikamwambia "Secular." Mara ya kwanza kwanza by the way ilikuwa well, unajua kuna kitu anaweza fanya cause at the end of the day inaleta mkate nyumbani. Plus mi ni mtu mwenye nimeanza kujitafutia nikiwa mdogo sana kwetu. Mi before 18 nilikuwa tayari nisha move out from kwetu. Nishaanza career yangu. Yani mi ni mtu mwenye ni
Ulianza kujituma mapema.
Na kwetu hata mabradha zangu wote tu, yani kwetu tuko tu hivyo. Kila mtu alipomaliza shule, kila mtu aliingia aliingia kuhustle.
Anatafuta njia zake.
So hakuna venye angekataa ama nini ama nini, juu anaona pia life ni poa, tunafanya vitu home, anaona pia tumempunguzia mizigo zingine. So kitu yenye imebaki tu ni yeye kutuombea.
Leo nikiwa studio nikitoka, so kuna jamaa anaitwa comedian Mitch akaniambia, "Ah, huyo mi umwotea siku zile nitampata huyo." So nikamwambia, tell me what you know about Ssaru. Wanisho, "Ah, anapenda ngono."
Hey.
Anapenda ngono. Nikamwambia uongo sawa, kuweke wimbo yake moja. Nikasema hiyo iko na ngono, weka ingine. Hey, hiyo iko na ngono.
Unajua nini by the way? Watu huku nje wanadhaningi mimi ni mkora sana. Mimi si mkora be. Ni mistari guys. Ni mistari tu, lazima niwabambe.
Na zinatubamba.
Lazima niwaimbie kitu yenye. Okay, mi ni mkora kwa mtu ambaye nataka kuwa mkora kwake. Kwa mtu wangu naye mi mkora vibaya sana. Yani ui. Lakini tu hivi hivi. Lakini anyway, mtu hawezi kuwa mkora tu hivi huku kwingine.
Kweli.
But Kuna perception. We, ngoja, we ukisikia kwanza, ukisikia Ssaru, ulikuwa una imagine nini kwa kichwa yako?
So of course wimbo zako mob nimeona zile umefanya na Khaligraph, umefanya na Fathermoh, umefanya na Trio Mio, Bensoul. So every time I watch you, first of all I'm intrigued by your costume. Juu unakanga fiti sana. First of all, ndio sababu nimeingia pale nikasema kumbe hivi ndio vile wewe umaintain mwili, because you usually look so good and you're an amazing dancer.
Umesikia hiyo, guys?
Alafu pia stage music zako, video zako zilikuwa very vibrant. Uko na mademu amevaa mashoto, ametingisha nini nini. So you know how to charge, you know how to charge a crowd.
Tunapenda.
I've never seen you performing live, but I've watched a lot of your videos. Sasa mi husema kama video ndio iko hivi, je, akiwa kwa crowd, akiona a live crowd, I'm sure it is maybe so many times more than what it is.
Waulize watakwambia.
So mi hukaa hivi nasema, sasa na wazazi wake wakimwona amevaa hivi, do they watch your videos? Do they listen to your songs?
Mzae wangu kwanza tukiwanga, I think nikiishingi home. Babangu na yeye pia, lakini I think alikuwanga na kautiaji kidogo. 'Cause what do you mean? Unaona hizi like kuna hizi tops zenye tu ziko tu na zenye tu ziko na tu kaninio kakamba tu hivi hapa, like haina mikono.
Zile zofika hapa.
Ati
Hizi kama spaghetti straps hizo.
Babangu anasema ati "Usinionyeshe mabega kwa nyumba yangu."
Ah, tako mabega surely.
Sasa mabega mzae.
Mabega zimekosea nini?
Mpaka mamangu alikuwa anasema ndo babako huyo, tafuta pesa uhame. I think hizo ndo zilikuwa one of the things zilikuwa zinafanya nitaki kuhama teke teke sana.
Sasa sahii akiona video zako vile wewe uko, has he ever watched any?
Imagine he na huwa avoid kuwatch mbaya.
Yeah.
Shida ni anafanya kazi na maGen Z. So watu wanasikiza mangoma zangu kwa ninio, kwa garage.
So atamwambia.
But anakuanga proud. Akiona watu wanasema, "Mtoi wako mazee, mtoto wako anakuanga."
Of course.
Hiyo sianga poa sana.
Did you ever think ukianza that one day you'd be as big as you are? Because naona views zako zingine they're in millions. Did you ever think one day that this is what it's gonna be?
I think nilipona, sinakwambia, yani mimi nilipo trend tu hivi nilijua yani this is the beginning of something Something big.
Big.
Mahali hata na, yani mahali kwenye hata najipicture bado.
Aha. Ndio mwanzo tu.
Yani ndo mwanzo.
Ndio mkoko unaalika maua.
Ah, samahani. But yani mimi nakwanga nimejipicture mahali kwingine. Na hata si ati kiusanii peke yake, kipesa pia. Yani nitakuwa tu na utajiri fulani. Mungu, si unasikia?
Ah, kijamani, na iwe hivyo kabisa. From your mouth to his ears.
I have like very big dreams and we have all the time to make things happen. So pole pole tu, lakini so far venye tunaenda Mamangu naye mavazi yangu hajawahi niuliza ati oh, sijui nini nini.
Inaenda poa.
Ai, hata tukiendanga mamangu, by the way, she's like a very, mamangu sasa ni the total opposite of my dad. Yeye mamangu tunapiga sherehe na yeye.
She's a liberal thing. Mnapiga sherehe?
Mbaya sana.
Basi we madhako na madhangu ni same. Hata mimi uka na madhangu nafurahia.
Nafikanga home hivi anaona amepika lunch na kila mtu anamwangalia, anakisundua mtu wangu.
I love it. I love it.
We, anatuitanga tuko nyuma ya tent, watoto wangu we. She's a vibe yani, yani ni kama yeye pia alikuwa anangoja tufike hii point, hii stage kwa life, I enjoy. So sasa I think aliacha kulea, sasa sisi tunamlea yeye, kazi yake sasa amejiachia sasa.
Sasa atulie.
And
Has she ever come to any of your shows?
I've taken her to one, lakini hiyo nayo ilikuwa show ya campaign. We!
Ilikuwa vurugu tena wapi unajua?
Wapi?
Jacaranda.
Woi, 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 woi.
You can imagine tulikuwa tunaenda kuperformia Rao huko. Ilikuwa It was crazy.
It was crazy.
Hajai kuja kwa zingine zingine 'cause mostly tunaenda usiku nini, show za mchana ni rare sana akiwa around.
And your brothers, do they come?
My brother, my big bro is my manager.
Okay.
The second one, au nao wakosangi, wanakuanga na free ticket. Brother yangu mdogo kabisa amemeet most of the celebrities in the industry.
Ah, that must be very exciting for him.
Yeah, huyo ni yani hata tushajua atakuwa nini tayari. Yani tunangojea tu amalize shule tumwambie haya, shika mic.
Atakuwa kama wewe. Oh, he's also a good rapper.
Yani ngoma zangu anakuimbia hivi word for word mpaka mwisho.
Oh, nice. So this Sheng, because umegrow ya coast, of course ulikuwa unaenda coast, unarudi, uko Taita, unarudi.
Yeah.
How did you learn this Sheng?
Nilipohama shule nikiwa high school, niliingia shule fulani Kayole. Guess ilikuwa inaitwa nini?
Hey. Inaitwa?
Patanisho.
Na umeteseka mtoto wetu, umeteseka.
Nimekapitia, unasikia?
Shule inaitwa Patanisho.
Patanisho, alafu wakaipamba na educational center.
Was it a boarding school or day?
It was a day school. But at least ilikuwanga the only school in that area yenye at least iko na structure ya shule. Unajua venye huko shule za machoche unapatanga tu mtu alipata kaploti hapo, akasema tu aya, hii ni staff room, hapa ndo itakuwa form 1, kile ndo itakuwa form 4, hii ndo itakuwa parade ground.
Ameweka tu kituo hapo. Yeah. Hiyo ilikuwa na nini?
Ilikuwa at least na structure ya shule imejengwa poa nini nini.
Yeah.
Lakini tunasoma na watu mauru bado. Juu pia si ati fee ilikuwa expensive hivyo.
Yeah, of course inaitwa Patanisho.
Ni Patanisho.
Itakuwaje expensive? Oh, so that's where you learned this Sheng.
So watu wenye na chill nao, mi nilikuwa na chill na mabackbencher huko nyuma. So but actually sikuilania tu hapo peke yake, hiyo tu kuchill pia bado na kila siku uko na Fathermoh anakufunza sheng ya Umoja, uko na sijui Trio Mio akufunza sheng ya Utawala, huu nani akufunza sheng ya wapi. So kukaa na watu tu hivyo. Alafu normally nikiongea, nikipata mtu mwenye anaongea Kicoast najipatanga nime switch tu to ninio kuongea Kicoast.
Umeenda hiyo.
But nikikaa na wa Nairobi najipata pia mimi nimeanza kuongea Kinairobi, Kisheng mingi. Na nikikaa kwa ngoma zangu Kiswahili napendanga kukumbusha watu siku za insha, siku za wala bin wala nini nini, na kusundulia hapo methali fulani hivi uliandika mara ya mwisho ukiandika insha. Like Ssaru umefikiria nini? So napenda kuleta ka feeling hivi. Na watu wao we notice actually.
Yeah.
Yeah.
So these collabos that you've done with these big artists, umefanya kama wao nimemention akina Khaligraph, Fathermoh, akina Trio Mio. Are they the ones who approach you or you approach them, or it's both ways?
I think it's both ways. Normally kama nikifanya ngoma na ni feel nataka vibe ya ninio, nataka vibe ya Fathermoh, I'll reach out to him, nimwambie tupatane studio, ama nimtumie kama niko na ngoma already, namtumia ngoma anaweka vibe. But normally mi napenda, sipendi kutumia mtu ngoma yake verse. Napenda tukiwa studio sisi wote.
Mnafanya pamoja.
'Cause yeah, I think hapo tuna ku brainstorm inakuwa unaweza exchange better ideas mkiwa pamoja.
Yeah. Okay.
Saa zingine mnajipatanga tu you bumped into each other kwa studio. Vibe inakuja tu hapo.
You decide to do something.
Saa zingine unapata mtu alikuwa anafanya ngoma yake inakubamba, unamwambia ai, mi lazima nikuwe kwa hii ngoma. Unadandia ngoma.
Okay.
So yeah, saa zingine unapatanga maybe nimechukua BNB, nilikuwa na record, Fathermoh akapitia, akipitia first EP yangu yenye nilifanya, I think hivyo ndo ilitokea tokea tu, tulikuwa tuna chill and then huyu akakuja, Butus akakaa, sijui nani akakuja, nani akakuja.
Yeah.
Tukajipata usiku mmoja tumemake ngoma mob sana, kila mtu alitoka na track yake, track yake, track yake, track yake.
Ah, nice. Nice.
Yeah.
So what happens, like ukiwa hivyo sasa tuseme mmefanya collabo hivyo, then the music is doing really well na of course kuna malipo tuseme kama ya YouTube ama streaming and everything. So do you guys decide that you're going to do it 50-50, or what is usually the agreement? Like, I'm just asking don't you understand the world of music basically.
Kuna kwanga na kitu inaitwa split sheet yenye mtaagree producer atakula percentage fulani, msanii mwenye mmecollaborate na yeye atakula percentage yake na wewe utakula yako fulani. Kuna wengine hata hawashughulikangi na hiyo
Oh.
split sheet 'cause unapatanga kuna kolabo zingine kama labda mi nilishampa kolabo fulani, yeye pia alikulia na sikumuitisha, you know?
So anakuachia hata hii pia wewe uni.
Plus shows tukiitwa, wewe ukienda utalii, ukiitwa unaweza enda ukaperform hiyo ngoma na ulipwe kivyako, you know?
Oh, na yeye pia anaweza enda iperform.
Exactly.
Aha. So what do you do in your free time?
Oh.
Kama leo tu vile tumekupata tu mtaani, like what do you do?
Sasa nikwambia, mi napenda kulala. What? Napenda kupumzika. Yani mi huitanga kupumzika. Nikiitanga kulala watu wanasemanga we ni mvivu, we ni mtu wa Mombasa, sijui nini. Naitanga kupumzika. Mimi I'm not an early morning person. But siku hizi naona hii 2026 nimechange 'cause saa 5 huwa nimeamka.
Hey. Saa ngapi?
5.
Kwani kawaida unaamkanga saa ngapi?
Saa 7, saa 6:30.
For real?
It's 'cause nalalanga late sana. Like mi huprefer kukuwa active usiku.
Oh, that's when you write your music.
That's when hata jana nimekesha studio paka 4.
Okay, no, that makes sense.
Nimelala 6, you know. So hata unapata kama sina shughuli nafanya, usingizi inakataa tu kukaa.
That makes sense.
Sasa inabidi tu nimekaa tu on.
Because body clock yako imezoea hizo matime, wee hours.
Inabidi tu nimekaa on. So naamkanga, mi napendanga chai na mkate, yani
Huu ni nani huyu?
Sasa nikwambie, yani mimi ni mtu wa ku wake and bake, and kitu ya kwanza nafikirianga chai na mkate. Tena kitu nafanyanga napenda chai na mkate ni kuchovya.
Ah, ile unaingiza mkate ndani ya chai.
Una dip mkate ndani ya nini? Yani So satisfying.
Hiyo mkate inakuwa imepakwa nini? Unapenda nini kwa mkate?
Blue Band na maybe jam ama asali.
Ehe. Inakubamba?
He, hivyo tu yani hata usiongeze sijui mayai.
Sijui ma sausage.
Sipendagi. Chai, mkate. After hapo nikishakula breakfast nipumzike.
Upumzike tena.
Mi ni mtu wa movies sana. In my house I think in my house I watch more movies than how I play music.
Listen to.
Juu nikiwa nje it's always music.
Music, yeah.
So kwa nyumba yangu sipendangi kujisuffocate sana unless niko na wageni ama nini, ama labda upate asubuhi nimeweka ile slow music, like kitu tu haini pressure, hainipei pressure kwa kichwa. Ama nikijua nataka naenda studio kesho kutwa, nitapitia, nitakagua kagua nini imetokea tokea, mangoma zenye sijasikia, sijazisikia. Kuna mangoma tu za ndani ndani zenye mi husikizanga tu wasanii wengine wengine tu wenye hawakuangi kwa playlist ya kila mtu. Nakuwanga kamvivu wa kunini, kuosha vyombo.
Kupika.
I love cooking.
Oh yeah.
Napenda kujipikia food yangu mwenyewe.
What do you love to eat?
Mimi nayo nitakushangaza.
Apart from mkate na chai.
Napenda nyama ya kichwa.
Hapa across the road nimepata yule madha anapika hapo nyama ya kichwa.
Hiyo ni pork.
Ah, you don't do pork, eh?
Yani mara ya mwisho nilikula, napendanga pork ya machoche tu fulani, tena nikikula niko ile zone yenye msiniambie ni pork na sielewi kama ni pork.
Wewe unaikula tu.
Niko like, hii nyama ina donjo. Mi ni mtu napenda kujipikia sana. Nakuanga na cravings very funny funny.
Napenda kukula nyama ya kichwa, mamtura, miguu marondo marondo. Napenda, Mungu wangu.
I love your style. I love
Kwa nyumba yangu yani, I think ukikuja kwangu unaweza kula, unaweza explore zile chakula zenye uko like, "Ai, by the way ningekula hii ingine."
Weird foods.
Like hii ningekula wapi sasa? Mimi utakuja nitakupatia like maharage na mkate, mbosho na mkate asubuhi, tena kwa sufuria uivurunye ile yenyewe.
We mwenyewe. Usiniachie vyombo hapa.
Githeri na chapo. Yani vitu kama hizo, man, zi hunibambanga mbaya. But napenda kuku. Yani nachemshanga kuku, by the time hata nafika kuikaranga ilibaki tu mguu peke yake. Like kuchemsha na chumvi tu.
Inawezanga by the way.
Naweza jipata nimeikula hiyo kuionjaonja tu. So me love cooking. I think inakwanga kama therapy, na feel kama therapy kwangu.
True.
Ukinipata kwangu napenda nakwanga ka soft girl. Unajua watu wanadhaningi mimi ni kijana barubaru huku nje.
Hardcore nini.
Mi ni ka softi mbaya sana. Sipendangi mapresha mingi. Masufuria zikisha pile, kama unioshe. Like masufuria zisipite mbili kwangu Zitani traumatize.
Kwa sink.
But nini ingine sijakwambia?
Do you go out?
Yeah. I go out.
Are you able to go out? Hata si do you go out? Are you able to go out like kuna tu sherehe?
Imagine I do.
You do, eh?
But nakuanga tu na napenda kuweka bouncer tu hapo ndio kuavoid hiyo.
Just in case, eh.
Juu mi pia nikienda huko sipendangi ati sasa salam salam pia Ni nikiamua kujiachia ni hivyo, yani isikuwe ati sasa ati siwezi jiachia juu ati mtu akikuja kupiga picha na mimi ati nitakaa sijui macho yangu anakaa vipi vipi.
Na mapicha na nini.
Yani ni umwambie huyo mtu hakuna picha sahi. Niko zone yangu.
And that's it, eh.
But I do go out. Nikiwa na mashughuli normally masaa kama hizi nakuanga nimetoka. Kama niko na studio session normally napenda kuianza from hizi masaa juu I think akili yangu by saa 6 usiku inaanza ku slow down.
Slow down.
So sipendangi kufikiria sana beyond Saa 6.
Saa 6.
Hapo saa 6 huwa nishamalizana na writing nini. Sasa saa hii after hapo sasa tunasikiza ma vibes, next time tunataka ku create nini, tunafaa kusample nini, tunafaa. I love having guests kwangu. Kama festive season, ui, yani hata mwaka ilianza nilita tu pastor atakase nyumba yangu.
Because vitu zilifanyika hapo.
Yani if walls could speak, zangu zilikuwa zimeniseti mbaya.
Majirani hawako wanazusha.
By the way, majirani wangu ni wapoa sana. Na I think hiyo time kila mtu alikuwa sherehe, alikuwa sherehe mode. Na huku kwetu watu hawasumbuani ati sijui oh, kelele sijui ni yani, unless kuna vita vinaendelea kwa hiyo nyumba yani.
Lakini ikiwa tu sherehe iko sawa.
Ikiwa tu sherehe. Saa zingine wasanii ni wengi wanakujanga yani mpaka huwa nimepiga simu kwa gate mpaka au watu wanasema tu, "Madam, useme tu ni wengine wangapi wamebaki wanakuja. Hizi simu zimekuwa nyingi." Watu wanakujanga hapa kwangu. But mi napendanga kuhost sana. Na mimi ni ule mtu mwenye tukiamka asubuhi nita make like I can make life so comfortable for you guys ndo msifeel kutoka, muendelee kukaa.
Yeah, you love company.
Mpaka ni realize bank account yangu ndo inadidimia ndio hapo.
Because
By the way, kila mtu ako na kwake.
Ukihost ni gharama.
Kuhost pia ni gharama, so napendanga watu wakikuja until nikiona ai imezidi sasa ndio Tunatoka.
Sasa kila mtu aende. So these friends you talk about, are they friends you're with in the industry ama friends wako hata ni watu labda hata ni banker, ni engineer?
Or is it just friends within?
Imagine Niko na watu, niko na friends different. Kuna watu wako na makampuni zao. Kuna wenye ni wasanii, si wengi, ni kina Fadhamo sana sana, Trio Mio. Watu nimefanya nao kazi. Seme sana sana kina Masauti, kina nani. Hao ndio tuna hang sana na wao, but hao wengine ni kila mtu na shughuli zake. Wengine ni madaktari, wengine ni maskama, wengine so Wengine wako forex, yani kila mtu ako zake zake, mwingine ni wabucha, mwingine ni wasijui wapi.
Wengine wako kwa forex.
So mi na mchanganyiko. Kuna wengine hata hawajaipatana na mabeshte wangu wengine. So nikisema leo ni wale watu serious.
Unatafuta mabanka hapo.
Hapo tukisema leo tunakunywa kaunti, kuna wale wa kukunywa
Kaunti na kuna wale wa Mattel.
Na kuna wale wa Mattel. So yeah. And sikuangi pia na mabeshte wengi sana. I think mabeshte wangu ni wa kuhesabika. Hawapiti 10. I think kama
Na wataenda hata wakipungua as you grow older. They go as they
kuna wengine hata ubeshte inaenanga ikipungua. Kuna wengine hawataniona sana hii mwaka.
Yeah, kweli.
Hiyo story ya kucut off yenye watu wanatumiananga hizo message hizo wenye wanapostingi sijui nini. Mimi sipostingi, lakini ucut off watu.
Una cut off, yeah. It gets to a point lazima uchuje.
Kuna wengine unawapeanga break kwanza. Tusiingie deep sana.
So wewe enda hata supermarket, like can you walk, you just go to the supermarket and buy something comfortably, ama utaingia hivi kila mtu?
Hata nikwambie one thing about me. Siogopangi kwenda mahali juu ya kuonekana. Like ni nyi wasee mkuwe tu na shida ya venye nitadeal na nyinyi. Me, I'll not have a problem with going out ati juu yenu. Nyinyi mkuwe na shida juu nakuja. But mi ni mtu free sana. Na huku utanipata hata nime na dera langu tu na hata sijavua hata bonnet kwa kichwa na nini. Naenda super vizuri. Lakini you can never catch me unfresh.
Unakwanga at least ume freshen up na
Ukinitisha picha hapo kidogo na kama nimekaa vibaya nitakwambia tu huwezi nipiga picha nikiwa.
What is it in the music industry yenye umepata ukafeel I hope this will change one day? Ni nini? Labda kuna ile ubaya, iko na uzuri mwingi wake, lakini kuna ubaya gani ule ambao umeona ukasema manzee, I hope hii siku moja itakuja kuchange, hii industry haitakuwa hivi in the next few years?
Siwezi sema ati unajua wasanii wetu pia hawana kiburi. I think people, watu wanasapotiana huku kwa industry. I think tushavuka beyond hiyo. Kitambo ilikuwa kila mtu ako na ustaa wake. Oh, mara Ssaru hawezi fanya kazi sijui na nani Ssaru, but siku hizi so long as vibe iko na content inauza Kenya na inawauza nyinyi, I think kitu yenye na wish inge change, transactional ninio, ile help yenye unapewa alafu mtu ana expect. Mi niliipitia sana hiyo ya watu wanataka kukudishi ndio Kukudishi ndio mi niliipitia, so I don't know kama bado iko 'cause
Like sexual favors. So ulikuwa unaitackleaje?
Unajua mimi naye nilikuwa natembea na mbogi ya wanaume tu. So sasa kama ni usanii, unataka kunidishi vya usanii wangu, nakuja na manager wangu basi.
Ehe. Utueleze vile unataka kunidishi na utanidishia wapi nini mbele ya huyu.
Tumalize. But Ilikuwa kitu yenye ili happen kama nili experience watu kama watano hivi.
And sijui waliget perception gani, na bado ni watu wenye bado tuko kwa industry pamoja. But niliwaonyesha pia, unajua pia wanaume ni wale wale tu. Kama si huyo producer angetaka kukudish, hata fundi wa mbao hapo angekuomba.
Hata jamaa wako wa boda.
Mtu wa nduthi angekuomba.
Eh, uliza Calvo atakupigia story ya jamaa wa boda.
Mtu yote angekuomba tu. So venye ungejibeba wakati fundi wa mbao anakuomba, mtu wa nduthi anakuomba, hiyo usijaribu hiyo bia
Ndio the same way.
Ipeleke huko huko kwa producer. Ukianza kujifanya ati lakini
Unajipata kabisa asubuhi umeamka umeamka kwa kitanda ya producer.
utang'arisha nyota, Nyota itang'aa. Ukingoja hapo nyota. So ukikubali, like venye tu umekubali kubebwa, ndo hivyo, yani ndo usha set the tone.
Yeah, true, true.
Na watu huku kwa industry wanaongea.
Sana, sana.
Yani usidhani ati kuna siri, yani industry ndogo sana, ni either utaisikia kwa fulani na huyo fulani hata si lazima akwambie, yeye atakuja kukuomba kwa sababu si ulimpa fulani. Hata mimi nipe pia.
Yes, mbona mi usinipe? Kweli.
So I think ni venye tu unajibeba, but I really hope hiyo kitu watu wataanza kusi talent for talent. Sio lazima ukuwe mtamu ndio unionje kwanza ndio music yangu ikuwe, ndio uniproduce, ama ndo uniweke kwa lineup ya show, ama ndo unifanye sijui nini.
Uniproduce. Uko na chali anaitwa, anaishi wapi? Anafanya kazi gani?
Hivi lakini fununu zinasema nini huko nje?
Mi imagine sijasikia fununu mpaka nimekutafuta kabisa, nikisema tafuta scandal ya Ssaru. Wapi? Nashindwa wapi?
Mimi nayo yani mtanitafuta hamtanipata. Unajua kitu moja na mimi, mu avoid hizo mascandal mbaya.
Hakuna.
'Cause mi lakini siwangi tu mtu wa mambo mingi.
Yeah.
Plus nishaona tu venye ukishawaanikia tu boyfriend yako venye watakufanya.
Eh, kweli. Kweli kabisa.
So yani mimi boyfriend naye siwezi kosa. One thing about me, kwanza sijaikaa single.
Hey, hey. So nipatie siri yako. Mimi nimekaa.
Ah, sijaikaa single mimi, imagine. Sipendi kwanza.
Upendi kuwa single?
Mm-mm. Mbona nikae single?
For real?
Yaani napenda kwani nimezama huko jamani.
Unapenda mapenzi?
Napenda mapenzi mimi. Hey, ati niko na yani kama nimeketi kwangu hivi naangalia movie peke yangu. Nasema hivi jamani, siku tu na mwanaume wako hapa nimemlalia. Hata kama hafanyi kitu awe tu hapo jamani. Mimi napenda sana.
Na chali yako ni, have you gone out na msetu hana kitu? Juu wewe sahii uko na kakitu kako, unajenga kado kako. Have you ever found a guy that when do maintain ama you don't do that?
Mwanzo nilijaribu ku understand 2 months nilishindwa. Miezi 2 za kuelewa. Well, kuna ile ya kungojea msee alikuwa like in a bad situation. Kuna ile yenye kuna future, you see? Like unaona tu
Hapa patajipa hapa mbele.
Patajipa. Nilitoka after 2 months.
Uliona hiyo uwezi?
Itajipa sawa, lakini ikijipa sawa, we ijipange tu, mimi nilienda.
Sema hiyo wezani nayo.
Uongo, cause acha nikwambie, mimi pia napenda kuwa realistic na mimi mwenyewe. Mimi pia ninapenda kutreatiwa vizuri. Nimezaliwa kwa shida tayari. Mimi mwenyewe nimeng'ang'ana, nimejitoa kwa shida. You know?
Yeah.
So usikuja hapa na shida zako. Like maliza shida pia ndo uje. Mi nimeng'ang'ana mahali Nishamaliza zangu.
Nikamaliza zangu.
So hata nitafute, plus hii dunia watu ni wengi, wewe usidhani ati utareplaciwa.
You're very replaceable.
Ah, you are very replaceable. Yani tena ataenda huko na hata atakuwa na raha, yani hata utashangaa karma karma nini karma mwenyewe.
So
So mimi I'm in a very serious relationship right now.
Are you planning? Do you ever think about family settling?
Imagine, yeah.
You do?
Eh.
Would you like to one day?
Nimeifikiria sana. Nimefikiria sana, hapana, sijafikiria sana. Honestly, sijaifikiria sana, but ni kitu yenye in the future nitataka kukuwa na kamzee hapo.
Kusettle Na tutoi.
Kamzee lakini kananiogopesha.
Kwa nini unaogopa kupatiana dawa za pressure na diabetes?
Mi naogopa marriage, by the way. Si ati nini, but watoto kuzaa nitazaa. I'll have kids, but hiyo marriage, huyo bwana Bwana ni atulie, maanake akijaribu kuniaibisha huku nje.
Ati sasa wewe tu ni bibi ya mtu.
Unajua wanaume wanaweza kukuaibisha mpaka
Anaweza kufungia kwa nyumba na kuambia unaenda show gani, ni show gani hiyo sahii, mbona wakupatii show ya mchana?
Hiyo nayo huyo mzee wangu itabidi ametulie, nitakuwa namfungia yeye, we tulia hapa, nenda show. La sivyo njoo unisupport hapo ukuwe dancer basi kwenye hiyo show kama unaogopa sana.
So your future, what project are you working on right now? Any new collabos coming up?
Yeah. Hii mwaka nataka kudrop a very big EP. Yeah. And ni heavy. Projects zenye zinakuja from to next week hata. Like nimefungua mwaka na hii mwaka nawapea mziki, tumeacha kufukuza sijui ma club banger sijui nini nini. We're serving good music. Utaamua wewe kama utasikiza kwa club, kwa choo, kwa basi, kwa nini. Haya, mziki ndo uamua wewe. But they say we're serving good music, good vibes.
Ah, nice.
And project ingine labda hatutafuti watoto bado.
Bado.
Mnipe miaka kama ngapi? 10, sijui.
Bado tutataka kusikiza mziki wako.
10 kweli?
10, kwani una miaka ngapi?
Naingia 24 May.
24. That will be 34. That's fine.
34.
Let's make it 30.
30.
Pata 30 alafu maintain mwili basi.
Bilionea jamani, ni aje tu.
Tafuta kabisa milioni, usizae na maskini. Utaumia wewe.
Sasa kwanza kufukuza na mtu sijui child support sijui nini.
Utaumia.
Nataka ni mtu ambaye ananipea pesa ninyamazishe. Hebu shika hizo na unyamaze.
Ndio.
Nikisikia umeongeongea. Pesa ngapi? Shika hii bilioni.
Ndio hiyo. Na mtoto anaenda shule nzuri na unaishi pali pazuri. Ehe, kabisa.
Huu mwaka Mungu atujalie jamani, tununue manyumba,
Amina.
Tu upgrade magari.
Ehe. Mfurahia kweli.
Boyfriend awe ni yule yule, tusivunjwe roho.
Lazima ni mtu mzuri yule.
Valentine's vipi sasa?
Mimi hata sijawahi kupokea chochote Valentine jamani, sijawahi. Mimi ni siku kama nyingine.
Mi by the way, I hope mtu wangu mahali yuko akona anafikiria.
Na ujue hakuna nini, hakuna money bouquet walikata unless it's in dollars.
Wangu naye akwangi mtu wa kuanza kununua nunua maua. Ule pia ni mtu wa kuninyamazisha na hela. Ati nini hii maua paka kwangu hata sina flower vase by the mimi sikwangi ati mtu wa maua maua by the way.
Hata mi sipendi.
I really don't care if you buy or not. Juu kwangu zikikuja after utazipata tu nimeziweka hapo jikoni mpaka zinyauke. Hakuna mahali zinaendanga by the way. Sasa mtu asiponibuyia maua inakwanga tu.
Uko tu sawa.
Lakini hela jamani, tueni hela.
Nipe hela.
Wa.
Okay.
Thank you so much. I've had such an amazing time.
I wish ningewapikia hata chai kwangu, man.
Usijali, usijali. Sasa tumejua nyumbani.
Nyumbani mshajua jamani, huko ndo tumejificha.
Ni pahali pazuri.
Yeah.
Nimepapenda. Kuna msanii mwenzako nimekutana naye pale nje. Anasema, anaishi huku. Sijawahi kujua nyinyi ni wale majirani.
Tumepatana naye mara kadhaa kwa elevator, lakini hajajua kama ni mimi. Kila mtu anakuanga ameangalia chini, mimi zangu labda
Mbona elevator lakini watu kuanga hivyo? Mimi kwa na bese yangu
Yeye kwanza usoma hapo tu anangoja ikifunguka tu mpaka unashindwa.
Ametoka.
Sisi some na huku nyuma nyuma na sisi 'cause
Mimi uko na bese yangu tukiingia kwa elevator. Habari, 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 uko aje, uko poa? Ah, fiti, hata mimi niko. Anasemanga saa hii elevator ikikwama, tutakuwa tumeshikana si wote tukiomba. So tujuane tu saa hii vile nimeingia.
Ushaiona hizi mambo za elevator, man. Mkiingianga kwa elevator, by the way, finyanga hata hiyo kitu, hata na elbow yako. Ushaiona hii video fulani yenye manze, sijui ni mtu na demu yake walikuwa wametoka club. Alafu yakamzidia manze, akayachilia hapo.
Pale kwa elevator. Alafu akafinya.
Alafu akafinya. Alafu wewe ndio kwa, nimekosea floor. Ni mashikamavi hapo.
Na sasa hivi unakula keki, unaendelea kabisa na keki yako.
Hebu binadamu tujiheshimu. Jana Victoria Kimani juzi ameambia watu watumie deodorant.
Wafanye nini?
Watumie deodorant.
Oh, wakiingia kwa elevator, kuna saa zingine harufu Ya harufu saa zingine uzidi.
Kila mahali.
Tuulize sisi saa zingine watu ambao tuko kwa studio, mgeni ameingia ameng'ara na kafiti.
Sasa na mimi ambaye siwezi chagua mafans. Kuna wengine kwanza ndo wanataka kukurukia kabisa.
Actually, what's the worst thing that's ever happened to you on stage? Like shabiki ni nini ashai kufanya mpaka ukashtuka?
Kuna tu hawa watu, me you know me like to dance with a fan, nikupe tu experience, yani hata usiende kuvua hiyo nguo ukilala. Lakini kuna wale watu sasa like tunaweza dance tu na we polite. Wewe unakuja hapo na mastingo tu zako za Kariobangi. Mpaka niko like
Tulia.
Relax. But the worst thing that has ever happened to me, I think ni kushikwa madiabs.
Ah, na fun.
Ile tu hata ukiingia kila mtu anatakanga kukushika, wanatakanga tu hug, yani sijui shida yao inakuanga nini. Shida yao inakuanga nini by the way? 'Cause unang'ang'ana kuingia sasa upande stage. Unaona tu wanaume.
Yeah, I think it is so wrong, eh? Inakuanga so disrespectful.
Inaniudhingi vibaya sana. Na ukipiga mtu na microphone watasema Ssaru ni mbaya. Mimi na wasiwaweki na wagotanga.
Nishaona hata ni nani huyo, ilikuwa ni Cardi B ama ilikuwa ni nani? Ilikuwa Cardi B. Alimgonga vizuri.
Mimi ikifika situation kama hiyo nayo nitakugota. It's either nikugote ama basi tukutane kotini. Wewe si unasema mimi ni mbaya. Nikisema hii ni assault basi tukutane kotini.
Exactly.
Utaniweza, una hiyo hata fare ya kufika kotini.
Kweli.
You know? So watu tu wajiheshimu. Hii mambo ya kutaka madiabs za Ssaru, man.
Acha
Can look but can't touch.
Madiab zake ni za mtu.
Na huwa ana
So,
oh my goodness.
So now I want to take you for lunch.
Finally. Mungu alikuwa anasema kuku kuku God, kuku God.
Nimekutoa tizi, so najua sasa uko na ubao moja.
Sana. Topa.
So twende tukakule, tumalizie mazungumzo yetu hapo mali tunaenda.
Nikishakula hata story nikiona kuku hivi tutashangaa venye interview itakuwa yangu
Bas, hapo itakuwa ni story light sana.
Interview itakuwa yangu.
Kabisa.
Tulia nikupange.
Sawa sawa.
Sure.
So guys, we are headed to Wakaba's place. Iko tu hapa nyuma. Tunaenda kusosi, we have a good time.
Wako na ile ugali ya brown?
I think wanaweza kuwa na ugali ya brown kama unataka, but usually mimi huenda kukula ya white.
Ugali yoyote tu iko sawa, bora Ui, after hapo nitakuwa nahitaji kupumzika.
Ugali iko. For sure. Ndio hiyo. And if you want a drink, what do you like to drink? Wewe kunywa nini?
Juice.
Wewe uvuta nini?
Ah, ni set. Huvuta pumzi, guys. Kama Manyaru huvuta pumzi. Nini hata after hapa ndakuvuta pumzi kidogo tu hivi. Alafu tuende tukakula. Alafu kwenye vinywaji,
Unakunywa nini? Chochote, whether ni juice, whether ni kinywaji kikali, wapenda nini?
Of course kikali lazima kiwepo.
Ehe, ba sasa Aina noma.
Nakwambia chini ya wobbling.
Pale pale mali tunaenda
Ama tunaanza wobbling ni nini?
Wobbling si ni maji. Am I right?
Nilikuwa lazima confirm.
Nijua umesema hiyo nikajua ni waba, nikajua this is water.
Yeah, You're right.
Voila, here we are at Wakaba's place. Iko hapa barabara hapa Ruiru Ruiru nini nini. So nimeleta mpenzi Ssaru hapa aje ale
Sasa waone the fundi in me.
The fundi in you sasa ndio hii kabisa. Kwa hivyo yuala mokimo pale, mi nala ugali, mwenzetu pale yuala wali. Wali.
Mimi by the way.
Au utauma hivyo Ssaru, by the way. Fungua tu mdomo.
Sinaonja kwanza.
Oh, jua hapa sasa hawa ni wana.
Unajua mimi I think hii ndio mara ya tatu nakula mokimo in my life.
Really?
Mm.
Do you like it? Do you know how to make mokimo?
Kwetu mokimo ya Wataita ni inaitwa kimanga.
Iko na nini?
But haiwekwi na haipikwi hivi. Inapikwa sweet potatoes and then you mash them. Alafu unachanganya na Beans.
Beans.
So ndio kombi. Na ka strong tea.
Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Inaweza eh?
Hapo umeiguza roho yangu jamani.
Inaitwa
Kimanga.
Kimanga.
Inakwanga deadly mbaya. Hiyo kwanza upate kilalo.
Oh, umesema ukijua utanipoteza, si ndio?
Kilalo yani kiporo.
Oh, kiporo kama ni cha ugali ama kipi?
Kiporo yani imelala.
Oh, hiyo sasa hiyo
Eh, hicho kimanga sasa.
Alafu kiwe kimelala.
Kiwe kimelala.
Ah, jamani. Ah, safi sana. So kwako wewe ndio hukula gizzard ama?
Huyo hapa.
Unakulanga gizzard?
Yapenda hizo za ndani ndani.
Hii gizzard itabidi tumesha ngoja, lakini saa zingine wao tuchukulianga gizzard ingine extra. Kama haiko imagine tutashare.
Hapa.
Tuna share. Juu hata mimi ni mtu wa gizzard.
Eh, napenda.
Eh.
Huwa kama
Ume ama utauma? To you.
Watu wa firigisi. Ndo firigisi hiyo.
Firigisi.
Nyama nje ngozi ndani. In short.
Yeah. So jamani wapenzi, asanteni sana, imekuwa siku njema.
Nasikia vibaya guys. Oneni. Oneni. Nasikia vibaya huko kwenu.
Unapenda kusikiza mwanamuziki mgani? What music wa Kenya?
Wa Kenya? Mi napenda wa Kenya. Watu wa kwetu. Napenda kina Bensoul. Bien. Unaona hiyo Kodong Klan nzima. I love their music.
Yeah.
Napenda kina Nyashinski. Maji. Napenda mangoma zake. Kina Fathermoh of course, automatically. Otile. Masauti.
Napenda Masauti sana.
Me too.
Masauti njoo kwa isho.
Yani
Angalia vile tunaishi vizuri kwa isho. Ni show gani ushai kuitwa Masauti ukakula hivi?
Huyo nikidhani kwanza itabidi kuku umeongeza yuala yule.
Ah, bas asijali, budget ipo.
Mapande ya kuku yani itabidi.
Ah, bas.
Inaitwa Mzee Ali.
Anaitwa Mzee Ali, nampenda sana. Oh. Na ni mwanamuziki mgani ungependa kufanya kolabo na yeye, whether iwe hapa nchini, iwe East Africa?
East Africa. Of course mnajua tu yani hawa wasanii wetu wa big. Kina Diamond.
Diamond.
Nampenda Nandy sana. Hata Zuchu.
Hao ni watu of course hatutafanya nao wote at once, but in future tu kuna Harmonize.
But ikajipa.
Uganda sijui kuna kuanga na oh, Joshua Baraka.
Mfanye gospel. Unaweza fanya gospel?
Mimi nitakushangaza.
Joshua Baraka ni wa gospel?
Give my love, give my love, you know that I say. Jamani, so tutakunyang'anya.
Ni kama manze. Manze. Producer wangu asione hii.
Guys, hii imewapita nanyi. Ati gospel. Lakini naweza kufanya gospel.
I would love you to do a gospel rap. That would be interesting.
Na mambo mengi sana.
Tena iko pale na sheng kabisa.
Na mambo mengi sana ya kuimba kwa gospel.
Kweli.
Kwa EP yangu yenye nitatoa kutakuwa na one gospel song.
Ya kumshukuru Mola tu. Lakini kanisani wendi kabisa. Sunday sasa ndio uko na hangover.
Mungu yuko kila mahali.
Sunday asubuhi hangover inakumaliza. Pale kwa ile state yenyu wewe ndio umewachwa kabisa.
Lakini by the way nimesema hii mwaka I have to make it like kwa mwezi ninaenda at least one Sunday.
Yeah.
Saa zingine pia sikupenda. Unapata Sunday umeamkia sijui kaunti gani.
Ama Saturday night umekuwa na show.
Yani mambo ni mengi.
Are there weekends when you're free or you have shows like frequently?
Kunazo zenye niko free. Lakini sio nyingi sana. Na kama sio sijaenda show, niko busy nafanya kitu kingine.
Okay.
Mimi hapo unajua weekend zangu yani ndo kama working days zangu. Huwa nishajiwekea hata kama si show. Yani hata unaweza nipata tu labda hata nafanya tu kitu tu kingine.
Yani at least kupata you're doing something.
Monday, Tuesday huwa ni off days zangu.
Hizo ndo weekend zako.
Watu wasinitafute. Ui, watu wanakanga shughuli Monday sijui. Mimi I think ningekuwa nimeajiriwa kazi, ningekuwa nimefutwa kazi mahali
Kitambo sana. Kitambo hata mimi ningekuwa mwajiri wako ningekuwa nimekuvuta kazi kitambo sana.
Singekuwa mbaya hivyo. Na exaggerate.
Kama ungekuwa unafanya kazi kwa ofisi ya serikali, unakaa hata huwezi kuangalia huyo client. Unasema, ofisi ya registrar iko huko. Tuliingia ofisi fulani ya serikali, sitasema ni gani. Tukawauliza, kwani huku nyi uchapwa? No one is smiling, no one is happy to see you. Like wako tu tukauliza, kwani mbona tu amfurahingi tu ukiona tu
Ushaona wale watu wanakaa tu, they don't enjoy their job.
at all? And then even the walls, we even told them, check it. Maybe it's even the color of the walls because they're not brilliant colors. Unajua kuna place unaweza ingia hata uplift spirit zako juu ya venye inakaa.
Mood yako.
Walls ziko dull, hao watu wako dull, wamechoka, they can't wait for the day to end.
But the government workers.
Me imagine as I get depression nikafanya kazi kwa ofisi ya gava.
Mi time yenye naenda nini ya shughuli ya passport. Kunini ya passport. Alafu mi sipendi madharau. Na ukinionyesha nitarudisha. Ukinisize nitakusize. Kwanza nilifika hapo nilikuwa nimevaa shida, unajua kama unakaa poa. Hawezi, nilikuwa nimevaa kitight fulani hivi. Unaona? Sasa mtu ako na shida na matako yangu sijui. Napita ananiangalia.
Unashinda sikujiumba.
Kama nanuka mavi.
Unashindwa boss, sikujiumba.
Sipendi. Yani hata nikifikirianga ati sijui passport yangu ijae ati nirudi huko kwa hiyo ofisi tena.
Aki kabisa.
Nasikia tu stress.
I think that's why inabidingi saa zingine utafute hata mtu mwenye utapigia umwambie ni aje, kuja uchukue unifanyie, afadhali umlipe akufanyie hiyo process yote because Mtu tu hata kuwelcome tu na furaha.
Hapo welcoming hata siwezi rudi.
Kwanzia kwa gate. Huyo soja sijui watch. Enda hivi. Panga line hapo.
Fuata hao wengine.
Fuata. So like manze nimeleta do hapa. Si favor.
Lakini mimi ukionyesha madharau. I serve you what you serve.
Oh, you receive what you give.
Alafu utapata wewe uheshimu wakubwa wako. Wao wenyewe wameniheshimu. Wewe nimemwambia mimi ni mdogo kwanza.
Na hapo pia
Kila mtu hapa mkubwa kivyake.
Hatutafuti ukubwa ama udogo. Mimi nimekuja hapa for services. Si ukubwa wangu ama udogo wangu jamani.
Hiyo ni ya nyumbani kwako. Chole yako ina slap.
Ndio. Hiyo ndio vile amechukua time. Amebrief kwanza. Sasa basi mzime kamera ndio mkule ama?
Yaani hata nzi zimekula hata kualika.
Jamani, asanteni sana. Hii imekuwa Netwalking TV na mimi ni wenyu Jackie Nyaminde na
Dea Moda hapa Ssaru Manyaru, ukipenda unaweza nita kwako.
Ha.
Until next time.